Meanwhile, West Pokot KANU leaders have warned President Uhuru Kenyatta that he might lose West Pokot votes if he continues banking on West Pokot Jubilee leaders to marshal votes for his re-election. Led by Senator Professor John Lonyangapuo, the leaders argue that Jubilee leaders there are after 2022 politics and are out to spoil for Uhuru in the August election.
Hii wing ya Jubilee wako na siasa mara mbili. Kuna wengine wanafanya siasa ya 2022 na kuna wengine wanafanya siasa ya 2017 August. West Pokot na group yao kwa kutoka Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, kiongozwa na Murkomen na Mandago, hawafanyii Uhuru Kenyatta campaign, wanaimba nyimbo ya 2022 ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumeona hii group wanataka kuangusha Uhuru Kenyatta kabisa, na Wakenya wenye wanaona waone vizuri sana. Hii group ambayo wanaimba mambo ya 2022 haja yao ni mbaya sana, hawatakii mema President Uhuru Kenyatta.
Ile siasa imeanzishwa hapa na Jubilee ni ya chuki, ya kujaribu kupiganisha watu, wafuasi. Hata makutano watu walipigana hapa Kapenguria siku hiyo, president akiwa hapo watu wanapigana. Na hii vita ni ya nini? Inajulikana hapa ni sehemu ya KANU, watu wengi ni KANU. Hata ukituma watu kupiga watu wa KANU utapiga mpaka saa ngapi? Ni watu wengi ndio wakaonekana. Sasa siku hiyo ilileta hasara kubwa sana. So nasema tu vile tumeamua sisi ni KANU inasimamia amani, upendo na umoja. Tumesema wafuasi wetu wasipigane na mtu, wasirudishe, wakipigwa wakae, wasimame, lakini tusisukumwe sana sisi kama viongozi. Naambia tu president, chunga kura yako, chunga kura zako, kwa sababu kura hapa kuna watu ambao wako mrengo yako ambao wanakuharibia, wanakuharibia kabisa.